Da, yaani tumeponea chupuchupu, tungekuwa wapi saa hii?
Bana we, kama ingekuwa sio ule mwenetu, ingekuwa sasa ni hadithi mpya ya watoto 2000 imechapishwa vitabuni na magazetini.
Kwani shida ni nini?
Mimi nashangaa mwanangu, wajomba ingiza reki mchana.
Lakini muhimu tuliponea.
Aminia Sela, Mungu ni wetu sote.
Unajua.
Naelewa.
Yaani siamini, siamini kabisa. Yaani mmeshindwa kupata mzigo wangu, sio? Mimi ninawaamini kwa kila kitu, ila haya ndio malipo yake, eh?
Hatukuwa na dhamira hiyo mkuu.
Mwanzo wewe unadhubutuje kuongea wakati mimi ninaongea?
I'm sorry boss.
Shit! Na huo mzigo umeutafuta hadi kwenye vituo vya polisi. Mr. Patel, unashangaa nini? Wengine wao polisi tunakula nao sisi. Sasa nisikilizeni, na mumekwenda mkaangalia hadi kwenye vituo vya polisi?
Polisi tena?
Ndiyo, pengine hata umefichwa huko.
Basi ni sawa, itakuwa bora zaidi bosi.
Ila bosi, punguza hasira.
Naam.
Hasira sana.
Kweli.
Nikiongezea, mchezo huu hautaki hasira.
Na mimi nami namalizia na la zaidi kuwa twendeni tukawatafuta wale vijana, bado sijakata tamaa, na ikishindikana pia huko polisi tuna uwezekano leo wa kufika. Sawa, twendeni vijana wangu.
Sawa bosi.
Afadhali nimekuona, maana nikija nakuta mlango mfumba tu.
Unajua niko na mambo mengi ndio maana.
Mambo mengi, mambo mengi gani?
Unajua lazima tutafute maokoto sisi kama wanaume angalau tupate kitu.
Lakini hiyo sio sababu.
Hmm? Kama hiyo sio sababu, niambie basi ni sababu ipi hiyo tena?
Waniacha mimi waenda kwa Saumu ambaye hana hata hisia na wewe.
Ishi hapo hapo. Tena ishia kabisa hapo hapo. Maana nitakupiga mindonga. Wewe.
Samahani, singependa kukudhitambua na kupenda sana.
Nilijua tu utaishia hapo. Si awali nilikwambia wewe bado ni mwanafunzi. Mbona unanitafutilia shida? Kwanza hiyo akili yako hiyo, naomba ipendekeze kwenye masomo na uachane na mambo na hisia na mapenzi. Mapenzi ni mabaya. Soma.
Sawa, nitamuonesha mwenye anayekupa kiburi.
Nimekuita hapa ili tuandikishane mkataba na mapema kama mpo chini yangu. Sawa?
Mr. Bilo, tunaona tulimaliza hilo swala au?
Tulilimaliza kwa mdomo, ila saizi naleka ushahidi kwa maandishi. Kama utakubaliana, hapa nimekuja na huo mkataba wenyewe. Maelezo mwenyewe utayasoma, kisha utakachoelewa kuna saini hapa yako utaitia, ukakubaliana na hino ushahidi katika biashara yetu.
Mr. Bill, inaonekana kwa makini na kazi yako na una akili sana.
Ndio. Lazima.
Mr. Bilo, nisaidie na kalamu.
Ndio. Asante. Wacha na mimi nitie ya kwangu. Nashukuru. Chengine, mwambie kijana wako namhitaji naye. Sawa?
Haina shida.
Riko, Riko,
Naam.
vipi? Mbona uko kwenye hali ya huzuni au unaumwa?
Hapana, ila ningeumwa ningesema Mungu amemkumbuka mja wake.
Nini shida?
Nilikusaidia kama binadamu mwenzako, lakini kuna vitu vinaniandama kila uchao.
Montolivo ndo inakufanya mpaka uache mazoea na mimi. Mbona mimi sijali, nakujali wewe tu Riko.
Mimi sitaki kuharibia mahusiano yako.
Ningekuwa na mahusiano naye, basi nisingekuwa naandamana naye kila wakati nikuonapo.
Sawa, kwa hili sitokata tamaa.
Asante, ila natamani uwe na mimi kwenye mapenzi, na kama itakuwa hivyo nitajihisi mahiri sana.
Niambie Montolivo.
Poa poa madam, niambie.
Poa sana. Mr. Bill anakuhitaji haraka iwezekanavyo.
Kwani kuna shida imetokea? Maana si ni juzi tu. Ama
Hapana, wewe nenda tu, uko salama.
sasa nitaenda nikamsikilize ana mindonga gani ya kunipangilia.
Mimi kashanipangilia tayari, kwa hiyo haina haja ukose. Wewe nenda ukamsikilize.
Sasa si unajua 26 bendera chuma, mlingoti chuma, Montolivo mtu kazi, hiyo ipingwi hiyo.
Sawa sawa.
Sasa
Unishtua naye. Alafu vipi vichochoroni au ushaanza kuramaliza watu?
Jamani mpenzi, haikuwa dhamira yangu, ama wewe ndo unaniombea hivyo?
Hapana, sijakuzoea kwenye mazingira haya.
It's fine babe, but nakupromise sitoirejelea tabia kama hiyo, sawa? Ila kuna kitu nakiomba kutoka kwako.
Kitu gani?
Maybe leo naweza kutoka nawe tukaenda zetu baharini.
Kwa hilo nipe muda, maana sijua pale nyumbani naishi na dada. Siwezi ondoka bila kumwaga.
Itakuwa vyema pia, ila siwajua wewe ndo lazizi nyonga mkali aina, si ndio? Kwa hiyo usiniangushe kuhusu hilo.
Usijali bana.
ndio bosi wangu.
Hapo good.
Mambo good. Naam, nimesikia wito wako bosi wangu.
Kaa kwanza. Tuweze ongea huko bosi wangu.
Sasa
Nimekuita hapa. Kuna mkataba mimi na wewe nataka tuandikishane.
naam bosi wangu.
Mkataba huo
Mkataba wenyewe uko vipi?
naona tusiandike na mate ngali wino. Hii hapa. Soma kilichomo.
Sasa bosi wangu, naomba unisaidie na kalamu nisaini.
Nashukuru, achana mimi nitie ya kwangu. Sawa sawa, tulikubaliana mwanzoni na saizi kama ulivyoona tumekubaliana katika mkataba ambao tumewekeana. Sasa naona kila kitu kiko sawa, maana hapo mwanzoni nilikuwa na mwenzangu ambaye ni Ndilo, lakini tulikorofishana kidogo kwa sababu tukikiana mpaka ama mamlaka katika hii kazi. Naona mambo yako sawa.
Nimesoma kwa makini bosi wangu, hata usiwe na shaka. Lakini bosi, mimi niko na hofu sana na wale vijana wako.
Ndio, ondoa wasi na hofu pia juu yake.
Sawa sawa.
Wale ni vijana ambao nawaamini, hawezi kuendea kinyume. Wakikuletea mchezo tunatoa, tunaingiza wengine.
Sawa sawa bosi.
Ndio maana nikakwambia kila mmoja unamuona pale yuko chini ya mamlaka yangu, hakuna hata mmoja aliyenitawala. Nilipata funzo kupitia kwa nani? Ndilo. Sasa niko makini, mimi nakuaminia, ndio maana umekuja katika kazi.
Ni sawa bosi wangu. Acha nikafuate mambo mengine ya mbele mbele huko.
Sasa
Nimeshukuru lakini bosi wangu.
sasa, ndiyo, hivi ndio nilivyokuwa nataka, na mambo yangu yanaenda vile ambavyo nataka. Nashukuru.
Ehe, afadhali nimekuona izora kuiba mume wa watu.
Kwanza tengua hiyo kauli yako.
Wanaambia hivyo kama nani?
Kama mwanamke mwenzako upo titi,
Nipo nyuma.
utajua mwenyewe hayanihusu.
Eti utajua mwenyewe. Mwangalie sura imemshuka kaa jua la kiani.
Nakuomba tuheshimiane dada wewe.
Ingekuwa jua hilo singechukua mume wa watu. Wataifa sitaki kuona karibu na mpenzi wangu.
Hiyo ndo I like. Vita ni vita Mura. Upo.
Au sio? Jichanganye tu utauponza.
Uko na mahusiano na Saumu?
Mimi unauliza hivyo?
Jibu kulingana na swali ulivyoulizwa.
Sidhani kama anaweza kujibu swali lako, ingali swali lako liko na maana fiche ndani yake.
Maana ficho sio? Sasa sikia, kama unataka kuanzisha mahusiano na Saumu au uko na mahusiano na Saumu, check, afadhali ujitoe, maana si tutabadilishana majengo ya serikali. Ah.
Ubaya ubwela, lazima atanitambua.
Dada, mi natoka mara moja na shemeji yako, nitarudi muda si mrefu.
Wewe na kiguna njia tu kila siku uchoki.
Saelewa tena bwana, mi mtoto wa mjini, kilala okay, nikiamka alright.
Haya sio mashambani, acha tubaki nyumbani.
Sijamaanisha hivyo dadangu, baki salama.
Sawa, usikose kuniletea snacks.
Haya, sawa.
Kugoa wazimu.
Inaweza kuwa naugua mahaba na wewe ndio dozi ya tiba yangu. Wewe ndiye ambaye unaweza nipa furaha au karaha katika maisha yangu.
Sikiza nikwambie Montolivo, sikumbuki chochote kutoka kwako. Sina hata chembe ya hisia na wewe.
Hivi sasa mezima, mwana haramu umefunika kombe, sina nuru umechana mtima kose fahamu.
Kwa taarifa yako, nina mtu ambaye nampenda kupindukia. Kwa hiyo kaa mbali na maisha yangu Montolivo. Sikutaki, naomba uachane na maisha yangu. Wataka kunipiga? Nipige Montolivo. Lakini kauli yangu itabaki kwa vile vile. Huwezi kuwa na, siwezi kuwa na wewe.
Yameshanikata mapenzi na hisi ni uzinzi, nakata rufani ushenzi ni bora usingizi. Moyo koma kupenda penda unanipago chizi, nafsi nasonona kulia lia nishachoka mimi, wala sio homa, mwili wa joto na kuna baridi, hisia noma zinanichoma ila sitaki mimi, zote ngome umevunja, niliposhona umechana, chozi usiku so mchana, aya we lichomeza nshatema, staki tena nshasema, bari kubwa ntazama. Yamenishinda.
Zuba nini? Twendeni. Kina mama, hamjaona watoto hapa? Sawa.
Unaona jamaa? Amani iko wapi? Hata sielewi.
Amani vipi?
Umebakisha.
Yuko wapi sasa? Hata mimi sijui sasa. Wateke amani sasa mmebakisha. Hatujui sisi.
Yale ndo na njia yake, hata sijui iko wapi.
Ah, da, hata sijui itakuwa anakwenda wapi sasa.
Ndio hivyo sasa.
Ndio hivyo sasa.
Basi cheki twendeni.
Twendeni.
Tulia, tulia, kitulize hapo hapo. Tumbiri nini? Wakutosheko na sura kama hizi. Eh?
Malize, malize. Kama vipi amalizi
Mzigo wangu uko wapi? Nakuuliza, uko wapi mzigo wangu mliochukua kutoka kwa kijana wangu?
Sijui mimi.
Hujui nini wewe?
Sijui mimi.
Eh? Hivi utaniambia mzigo wangu uko wapi ama utanizungusha?
Bosi, kama ongee huyu tummalize bwana.
Mr. Patel, beba uchafu. Twende nao, atatupa majibu.
Yo, mitaa hii mitaa, sikia mtaa mtaa yo mtaa wa shada, mtaa mtaa yo mtaa wa shada, mtaa wa magangsta, tunauza shada na tuogopi sasa. Bilwa na genge lake, ndilo na mtaji wake, wote ni mtaa wa magangsta. Ukija kwetu mara kimbao mbao, kichwa kinawaka, tunawaza wapi riziki tutasaka, maana wengine wanavuta bom, wengine wanavuta shisha, wanaamini haya yote ni maisha. Chereko chereko wahuni ni zagamue zagamua, chereko wahuni ni ganzagamue niga nisizagamue zagamue, chereko wahuni ni
Oh, nakuaje mwanangu? Mambo shega. Wa mwanangu kile kiukweli mwanangu. Toka ile kudrop kule nikarudi hivi bana na cheki mwanangu, naona mambo fresh kweli kwako wewe. Mambo vipi lakini?
Mambo shwari.
Sema nini mwanangu? Kuna umebadilika kweli. Kama vipi cheki mwanangu? Ule mchango unaofanya mwanangu niunganishe na mimi pia ni kama we. Shaona. Maana mimi cheki naona bodaboda mwanangu ni vipi kuna nataka mimi mwanangu. Kama vipi tunaunganisha itakuwa vizuri.
Ngojea kidogo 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 kwanza. Unajua nini kwanza mwanangu?
Oi.
Unajua vitu vingine mwanangu. Shaona vitu vingine mwanangu, kwanza jambo la kwanza mwa sipendi kuchunguza.
Alafu wewe umenichunguza. Wewe ushaijiuliza kwa nini kidole kinakucha lakini hakina usiku? Ushaijiuliza kitu kama hiki? Ha?
Nasemekana kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai, ushaona? Sasa kama vipi cheki, mimi nataka unisaidie mwanangu, tufanye yale ambayo afanye iwezekane mwanangu, sote kwa na sisi kwa sisi mwanangu.
Wa mwanangu. Usione vaelea, jua vimeundwa. Kuna vitu vingine kwanza tunataka usiri, sio vya kufanya fanya hivi hivi hadharani. Usione hapa tuko hapa tunajificha tu kwa sababu ya serikali, lakini sisi tuna mambo kibao mwanangu. Wewe bakia na kazi yako mwanangu, usipende kufuatilizia kazi za watu. Kazi zingine ngumu haziwezi, mimi nakwambia.
Ngoja mimi nikwambie, hata kazi iwe ngumu vipi mwanangu, mimi najiamini chekiwa nitaweza mwanangu.
Mwanangu cheki chimba mwanangu. Tabadilishana majengo ya serikali mwanangu, cheki chimba.
Yo,
Wengine bwana.
Mitaa hii mitaa, sikia mtaa mtaa yo mtaa wa shada, mtaa mtaa yo mtaa wa shada.
Sema nini mwanangu?
Shada na tuogopi sasa.
Mimi nitakutafuta mwanangu, iweje? Tajua ile ndio hivi za hivi nitakutafuta mwanangu, fuli.
Kila na genge lake ndilo na mtaji wake, wote ni mtaa wa magangsta. Ukija kwetu mara kimbao mbao, kichwa kinawaka, tunawaza wapi riziki tutasaka, maana wengine wanavuta bom, wengine wanavuta shisha.
Wa shwari mwanangu.
Watu wengine mwanangu antumwa mwa serikali aje chunguze chunguze watu, wakuta tu mafala sana.
Chereko
Watu wanacheza na akili, hizi kazi zetu twazielewa sisi. Ije mtu mindonga iwe balaa zingine. Shaniboesha kwanza. Watu wenyewe hawaji kununua samaki. Yaani balaa tupu tu yani. Kununua samaki, samaki wanajaa tu hapa. Nuksi tu hizi. Yote serikali. Hii serikali nao siri yao nkali, lakini cheki hapa kwetu tumegonga mwamba.
Poa sana.
Ile kazi ulionipatia ya Mr. Bilo nimefanikiwa kuifanya kabisa na nimesha saini mkataba na yeye.
Sawa sawa, lakini ningekushauri ya kwamba kuwa makini sana na Mr. Bilo kwa sababu Mr. Bilo ana akili kuliko wewe.
Hiyo hata usiwaze, kwani nitampangilia mindonga mpaka mwenyewe atatia akili.
Sawa sawa.